Ikiwa ni wakati mwingine ambao tunaendelea kuburudika na burudani za Mpenja TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera ni Bruno Karolela. Leo niko mtaani, nimekutana na Tajiri Chui, Chui mwenyewe. Nafikiri utakuwa unafahamu namna ambavyo amekuwa akiwa na mapenzi makubwa sana na timu ya Simba Sports Club. Lakini yeye ni msanii pia, ni msanii wa muziki kutokea Tanzania hapa. Sisi kama timu ya Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kupata burudani kutoka kwake, lakini pia namna ambavyo amefanikiwa sasa hivi, kuna kipi ambacho kimekuwa kwake kimempa uzito huo wa kufanikiwa tangu alipoanza mpaka sasa hivi. Ni mwanamuziki ambaye anakuja kwa kasi na anafanya vizuri. Namna ambavyo amefanikiwa mpaka hivi sasa hivi ikoje? Alianzia wapi? Wengi hawafahamu hayo. Mimi niko naye hapa kwa ajili ya kupata mahojiano naye, lakini leo ni tajiri mwenyewe anajiita Tajiri Chui, lakini yupo kuna madafu bwana, amepita mtaani anakula madafu. Asante kuendelea kufuatilia Mpenja TV. Sisi tunapewa nguvu kubwa na Tosh Cargo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia. Alafu kule katika nchi zote za Afrika Mashariki, yani kwa maana ya kwamba Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Ofisi zao zinapatikana mtaa Uhuru na Msimbazi, Kariakoo. Fika pale kwa ajili ya kusafirisha mizigo kutoka nje ya Afrika Mashariki na kuleta Afrika ya Mashariki. Nikwambie pia ambaye ufahamu, kama una safari yako ya Dar Mbeya, Mbeya Dar, alafu kawa unajiuliza usafiri gani ambao unaweza kuupata kwa gharama nafuu lakini kwa ubora ulio juu sana. Ni Achimwene wameleta mabasi mapya kwa shilingi 55,000 tu. Hawa bwana wanapatikana Mbezi, Mabibo pamoja na Mbeya mjini. Watafute hawa kujipatia huduma ya kusafiri kwa ubora ulio juu na gharama nafuu. Tajiri, inakuwaje?
Yes, naambia Mpenja TV.
Kama kaa nyama.
Ya good mwanangu. Fresh.
Mwanangu unapoa sana. Yaani nikiangalia hizi vyeni nini tattoo, ni uhalisia kwamba wewe ni msanii.
Ya hakika mwanangu, mimi kazi yangu ni muziki.
Tajiri, moja kati ya kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona kwenye mitandao ya kijamii hususan page yako ya Instagram, namna ambavyo umekuwa zako kupitia media tofauti tofauti, lakini pia kupitia watu ambao ni wa karibu yako. Nimekuona upo karibu na Harmonize, kuna post fulani umeipin pale juu uko na Harmonize. Mimi nataka kufahamu kwanza ukaribu wako wewe na Tunda ulianzia wapi mpaka ufanya naye ngoma ambayo ni ya Simba, lakini pia ukaribu wako wewe na Harmonize mpaka kukutana pale ilikuwa?
Unajua watu wengi hawajui. Watu hao hawafahamu. Mimi tofauti na hivi sasa hivi wanavyonifahamu, wengi wanafahamu Tajiri Chui kwamba ni msanii au ni mtu ambaye amekuwa famous tu mtandaoni. Mimi mwanzo kabisa nilikuwa mwandishi wa ngoma. Na ndio maana ukifuatia kabisa post zangu za nyuma nyuma huko utakuta nimekuwa nikihang na wasanii wengi sana wakubwa wakubwa. Maana nilikuwa mwandishi, nimeandikia wasanii wengi, siwezi kuwataja. Mastaa kibao ujue, ushaelewa. Kwa hata hicho ndo kilichonifanya nikawa karibu na baadhi ya wasanii ya.
Na Harmonize pia uliwahi kumwandikia ngoma au ni Tunda pia umewahi kumwandikia ngoma?
Ya ndio maana nimesema ni siwezi kuwataja kwa sababu sikutaka nijulikane kwa upande kwamba ni mwandishi. Ya mimi nataka nijulikane mimi kama mimi. Sha vizuri. Kwa sababu kama wao niliowaandikia hawakuwahi kunitaja, kuni appreciate.
Shit, yeah.
Basi nikaamua kuachana na hiyo kazi, nikaamua kujiandikia mwenyewe. Ndio maana unaona hii ngoma Sihami ya Simba ina Tundamani. Hii nyimbo nimeandika mimi mwanzo mwisho.
Okay.
Ya Tunda nilimsikilizisha tu, aliposikiliza basi akaipenda. Akapenda bana, beat nzuri, kila kitu kiko sawa. Yes, hata idea yako iko vizuri. Akaja akaweka sauti, ngoma imeenda. Ndio kama unavyosikia mpaka Zambia huko naisikia ngoma inapigwa mwanangu.
Ngara mwana.
Yeah, pamoja.
Hivi unaikumbuka hii? Shika hivi. Unakumbuka hii video hii? Ilikuwa lini hiyo? Ilikuwa miaka miwili iliyopita.
Yes, 2 years, yeah.
Ni Tunda huyu, lakini ngoma imeandikwa Tajiri Chui, Tajiri Chui.
Yeah. Yes.
Ya sawa. Oh. Ilikuwa na ilikuwaje wewe ukafanya hii kazi? Ni Tunda peke yake yupo ndani au ilikuwaje?
Hii nyimbo nakumbuka tulikuwa siku moja tulienda Tanga. Nilikuwa mimi, Ali, Alikiba na kwa ajili ya kumsindikiza mwanetu Alikiba alikuwa na nini na show yake. Umeelewa vizuri. Baada ya kutoka kule, hii nyimbo kwanza itakiwa Alikiba alitaka atie sauti humu juu. Hii nyimbo alipoisikiliza nani Alikiba akasema kula akampigia Tunda. Akamwambia wewe Tunda, mbona hii nyimbo kali sana? Hebu nenda kaweka sauti huko bwana. Bless dogo bwana, hii nyimbo kali. Tunda naye akaenda aka bless. Alipo bless Kiba ndo alimforce Tunda mwanzo mwisho kwenda kushoot mpaka kwenye video hii nyimbo juu. Ya Alikiba alihusika sana, hii nyimbo anaipenda. Hata ukiipiga hapa Alikiba akisikilizaga hiyo, anasema mwanangu bonge la song.
Umeua.
Amini. Ya kwa hiyo Tunda na nani Alikiba alihusika pia kwenye hii nyimbo mwanangu.
Uandaa.
Ya.
Sawa. Tajiri, mimi nataka kufahamu kuna baadhi ya maneno ambayo yameendelea kupitia mtandao wa kijamii, hususa ni baadhi ya watu kuona ile clip ambayo ya dada kutokea Kongo anaongea sana kusema kwamba mimi nimekuja Tanzania kumtafuta Tajiri Chui. Chui amenisaidia maisha yangu, alikuwa hivi na hivi, ameongea vitu vingi sana. Ilikuwaje ukakutana na yule dada? Hebu tuambie, pia Hayo ambayo aliongea ni ya kweli na namna ambavyo ameyasema, au ni namna fulani tu ili kukutana na wewe atafute namna nyingine ya kuwa star naye?
Hapana, ile clip nimetumiwa, nilivyotumiwa na mimi nimechunguza, nimefanya udadisi, nimeuliza sana kiundani kwamba kama ni ili niweze kuelewa kwamba ni Mkongo kweli. Kwa maana nilipitia comment pia watu wengi wamepinga huyu dada sio Mkongo, wasi ameigiza mara wa Kigoma wala wapi mara Mzaramo, umeelewa? Watu wameongea mambo kibao. Lakini nilivyochunguza nikakuta ni mtu ambaye ametokea Kolwezi, sawa, Lubumbashi. Chunguza kabisa mpaka familia yake ipo kule. Ni mtu tu ambaye tuseme labda alikuwa sehemu alipokuwa anafanyia kazi ambayo watu walikuwa wengi, umeelewa? Anajua Kiswahili vizuri. Lakini pia hata nimejaribu sababu nilikuwa nilimtafuta mtu ambaye anajua kuongea lugha ya Kongo, Kifaransa na Lingala. Amejaribu kumuelesha, anaongea vizuri.
Okay.
Yaani kama kweli dada ni Mkongo, umeelewa? Huyo dada alikuwa anahitaji support sababu alikuwa na nje tu pale. Mimi nilipotumia clip
Chukua kwanza kitu fulani nenda nikusaidie hii. Pole, taratibu, taratibu.
nilipotumia ile clip nikaongea na manager. Ya bwana, huyu mtu anahitaji msaada kweli. Na nilimsaidia. Unajua mimi nimesaidia watu wengi na kweli nilimsaidia 600,000. Alinitafutaga TikTok, nikamwambia bwana, akanielekeza kulikuwa na mdogo wake alikuwa anaumwa. Nikamsaidia shilingi 600,000 kwa ajili ya kwenda kumtibia yule. Basi baada ya kumsaidia mimi kishasaidiaga, huwa sisubiriki nini? Shukrani ya mtu. Wanasema tena maneno zako. Kwa mimi nimsaidia, alafu nikakata mawasiliano, sikuwa napokea simu, sikuwa nasoma message zake, umeelewa? Hata sikuwa napokea kabisa. Na ndio maana akafanya maamuzi ya kutoka Kongo mpaka kuja hapa Tanzania. Kwa hiyo hilo jambo hata mimi mwenyewe pia limenistukiza, sikutegemea. Nilikuwa South Africa leo.
Ah, ulikuwa South?
Nilikuwa South.
Okay, South ndo fani.
Ni mishe, unajua mishe harakati za muziki hizo.
Kati ni nyingi. Unajua mimi nimeona baadhi ya maneno wanasema kwamba hivi Tajiri Chui hizi pesa anapata wapi? Kuna kitu, kuna shughuli gani kubwa ambayo inafanya anakuwa anaonesha pesa mtandaoni? Wengine kuna comment wamekuwa wakikufananisha na Chief Godlove, namna ambavyo naye amekuwa akionyesha haya. Kuna kitu gani ambacho unajishughulisha tajiri eh? Vijana wengine wafahamu na wao wajishughulishe bwana.
Unajua nikwambie kitu. Sisi ni wale watu ambao tulianza kwanza kujitafuta kabla hatujaanza kuonekana mtandaoni. Mimi nianza kujitafuta. Kwanza mimi huwezi ukanifananisha na mtu yoyote yule kijana ambaye ni kijana. Kwa sio kunifananisha leo sio kipesa kinini. Wewe ulimsema si nani yule. Wote ni vijana, hata simjui.
Mashabiki zako ndio wanafananisha fananisha huko.
Wengi wamekuwa wakinitajia jina, afu mimi simjui. Na sijui kama ana hela. Mara vizuri. Kwa hiyo mimi kwa vijana kwanza, vijana wa Tanzania, waniache tu. Hakuna.
Kwa hiyo tajiri, wewe ni biashara ndio unafanya unakuwa hivi au ni kitu gani kingine?
Mimi nimekuwa ni mfanyabiashara muda mrefu sana. Umeelewa? Mfanyabiashara muda mrefu, lakini japo watu wamekuwa wakihusisha mambo ya imani, si ya nini, ya uchawi, si ushirikina. Unajua ili watu waweze kupitisha lao, usiwapinge sana. Nimejaribu kuongelea sana kuhusiana na hilo swala kwamba si mambo ya kishirikina na nini. Nikaona kumbe nikiwakubalia ndio jambo linaenda. Shara vizuri. Nikasema bana, kwanza mimi sasa hivi wananiita mtoto wa shetani. Na hilo ndio jina ambalo limeingia mjini, mtoto wa shetani.
Kwa nini
Kwa sababu mali zangu si za kishirikina.
wanahisi hivyo?
Wanahisi hivyo. Lakini sawa, hatuwezi kukataa kwa sababu wanakuambia kisicho na siri hakina utamu. Lazima kiwe na siri ili kiwe na utamu.
Kitu kina siri ndio kiwe na utamu.
Kiwe na siri kitakuwa na utamu. Ya, wache wajaribu kujiuliza maswali mbalimbali kuhusiana na mali zangu, mali zangu, mali zangu. Lakini wache ibaki kuwa siri. Yeah.
Sasa tajiri, nimeona pia umeposti moja ya clip ambayo ikimuonesha Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba. Alikuwa ofisini pale Mpenja TV, akawa anafanya interview na Hussein Kipaza Mikono Salama. Namna fulani hivi alikuwa ana play ngoma ambayo wewe umeshirikiana na Tunda. Na mule ndani ukaenda ukaipost ukaandika bwana asante Baraka Mpenja na Ahmed. Ulijisikiaje na mara ya kwanza umeona ngoma ya kwako ambayo umeshirikiana na Tunda imepigwa na Ahmed akiwa ofisini, ofisi za Mpenja TV?
Kwanza ni jambo ambalo mimi sikutegemea kabisa Ahmed Ally kwa maana anajua kuna Tajiri Chui. Basi niliposikiliza ile nani yake, ile interview yake alivyokuwa anaongea na anataja jina vizuri Tajiri Chui, Tajiri Chui, sema kweli jina limeenda. Kwanza shukrani zimfikia Ahmed Ally, japo sikuwahi kuongea kwenye media yoyote kumpa shukrani zake, kurudisha hata shukrani tu kwa kwamba alichokifanya kitu kikubwa sana kwangu mimi. Ushaelewa? Yeah, alifanya kitu kikubwa ambacho na appreciate mpaka leo hii. Nashindwa kusema nimpe zawadi gani. Ushaelewa vizuri, lakini Shukrani tu inamtosha.
Shukrani namtosha Ahmed.
Inamtosha kabisa.
Anakusikia hapa kupitia Mpenja TV.
Ya Ahmed Ally bwana, shukrani kufikia ulichokifanya bwana, hiyo clip imetembea sana. Okay. Ya imepost. Nimekutana nayo sehemu mbalimbali Tanzania mpaka nchi za nje bwana. Amini ninachokwambia.
Kuna baadhi pia ya comment. Mimi napita na comment tu leo kwa sababu watu mashabiki zako ndio ambao wanahisi hivyo na wanataka kufahamu. Wamekuwa wakisema kwamba tajiri itakuwa kuna mtu kawekeza. Yaani kwa maana kwamba kuna mtu ambaye yupo nyuma yako ameweka fungu wewe ufike mbali kimziki, lakini pia ujulikane uwe star. Kuna ukweli wote juu ya hili ambalo mashabiki baadhi wamekuwa wakiongelea hilo?
Unajua wawekezaji siku zote akiwekeza kwako lazima kupe masharti. Mbona mimi ninavyofanya mimi pesa zangu natumia kwa kujiachia, kwa kujinafasi, mara nakula dafu nafanyaje? Mtu ambaye amewekeza kwako hawezi kuruhusu ufanye vitu kama hivyo. Mimi nachotumia ni kipato changu, nguvu yangu, lakini kama mtu anataka kuwekeza basi aje tufanye biashara. Sababu najiweza, lakini kama mtu akija bwana tuungane tufanye biashara, basi fresh tunafanya biashara.
Hivi tajiri umeoa?
Mimi bwana na mahusiano mbalimbali tu. Tunajua sisi bwana mahusiano maana yake tunaweza kusema wachumba nao.
Mbalimbali kwa maana? Wengi.
Wachumba nao wengi hawahesabiki, watoto ndio usiseme.
Kwa nini wengi?
Ndio maana nimeona kuna clip niliona kuna dada mmoja alikuwa analia lia juzi. Wengine mpaka nawasahau, umeelewa vizuri? Nawasahau wengine. Uzuri watoto ndo nawakumbuka. Watoto ndo nawakumbuka.
Kwa maana vipi watoto wako?
Watoto wangu, kuna watoto wawili ambao wanajulikana, wanasoma shida vizuri, wako shuleni. Kwa hiyo kuhusiana na mambo ya mahusiano wachumba nao wengi sana. Wachumba nao wengi na wengine bado nazidi kuwachambua DM huku. Mimi mchumba akini DM nafuatia kwanza picha zake, posti zake, muonekano, shape ipo.
Kwa maana kwamba wewe mwanamke yote ambaye atakuja na kutafuta akiwa na muonekano mzuri umevutiwa naye, atakuwa mpenzi wako tu.
Bwana. Yaani mimi unajua hakuna kitu ambacho nakipenda kama shape bwana. Ya mwanamke awe na shape, muonekano bwana, umbo, ya hivyo ndio vitu ambavyo navichungulia. Nikiona una shape huko DM ukija na kujibu. Nikikuona kama shape haivutii au hata muonekano huna, napita hivi. Sijibu hata DM yako.
Lakini DM zinaingia nyingi sana.
Nyingi sana, hata nikuonyesha hapa kuna nyingine ambazo sijajibu zipo kibao hapa.
Unafikiri ni kwa nini? Pesa ndo zinafanya wanachanganyikiwa na hicho ambacho umekuwa ukionyesha mitandaoni?
Wengine wanataka pesa na wengine pia muonekano handsome, na wengine pia unajua wanakisikia jambo kama hivyo, wanasikia mtu watu wengi wamekuwa wakinisifia mtandaoni kwamba Tajiri Chui kanisaidia, mara kanisaidia, kanipa plan, mimi nimefanikiwa kupitia Tajiri Chui hivyo. Wengi wanatamani pia wafanikiwe kupitia mimi, sasa unajua. Na maisha nao ni hivyo.
Hivi ile iPhone yako hiyo unataka kuivunja ile mbele ya Mwarapa iko wapi? Ndio hiyo?
Nilivunja.
Ulivunja pale?
Nishavunja ile. Hizi unazoziona hii iPhone nyingine, kuna ile pale 14 hii hapo kwa maisha.
Hebu tuone.
Mimi na my iPhone, yani simu kampuni zingine sinaga. Hii hapa hii. Hii 14 hii.
Okay.
Kwa hiyo 14 zilikuwa mbili. Niliyoipasua ilikuwa 14 kama hii. Kwa hiyo hizi zilizobaki hii 11 hii.
Okay.
Ya, kwa hiyo 11 14. Kesho na kuna 15 ipo kwenye gari hapo. Yeah.
Ah, tajiri.
Mimi natumia iPhone tu.
Kwa masimu yote hayo kazi yake ni nini labda eh? Una line tofauti tofauti za mitandao tofauti tofauti au kuvimba?
Unajua hizi zina line moja moja. Ndio maana nikasema DM nyingi afu wachumba ni wengi, wengine wanasahau. Kwa hiyo kila simu ina kazi yake. Kuna kazi ambayo, yani kuna wale wachumba ambao wanapita naye tu siku moja. Wana line yao. Kuna wale mchumba ambaye anaishi kabisa, naishi naye hata ndani ya mwezi mmoja. Wana line yake. Kuna mtu ambaye kabisa mchumba ambaye anataka lazima niishi naye hata ndani ya mwaka mmoja, naye ana line yake. Kwa hiyo hivyo yani.
Unavimba tu.
Yeah.
Tajiri, kumekuwa na wewe ni shabiki wa Simba na ni mdau pia wa Simba. Kumekuwa na baadhi ya maneno kwa mashabiki wakiwa wanaongea juu ya kiwango cha Simba, kwa maana kwamba hawaridhishwi, wao wanataka pia biriani lile kama ambalo lilikuwepo kipindi cha nyuma. Pasi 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 goli, pasi pasi goli. Sasa hivi hawaridhishwi na namna ambavyo Simba imekuwa ikicheza. Kwa upande wako kama shabiki wa Simba, umelisikia hilo? Na kama umelisikia, je, unaona na wewe kwamba Simba sasa hivi kiwango kile cha pasi bila biriani hakuna? Umelibebaje hilo kwa upande wako?
Bwana, unajua nilicho experience mimi nilichogundua, sababu mimi bwana mshabiki wa mpira muda mrefu sana. Wanaongea hivyo ni wale watu wa Yanga. Unajua kuna mtu wa Yanga anaweza akavaa Simba eh? Sababu tumekuwa sasa hivi tukiona hata watu wa Yanga wenyewe wanavaa matisheti ya Simba. Shida vizuri ili aweze kuchafua Simba, umeelewa vizuri. Kwa hao wote hawana lolote. Tuwapuuze kwa sababu Simba sasa hivi ndio timu ambayo inakuja vizuri, inafanya vizuri, na Simba mwaka huu wataisoma namba. Nadhani hata wao wenyewe hao timu zingine hizi za kishamba kishamba hizi wanaona kabisa Simba sasa hivi inachokifanya Ni kitu kikubwa sana. Ya, sababu imeenda nje, nchi za nje imeenda imepiga watu mabao. Yaani kila sehemu imekuja hapa imepiga watu mabao. Umeelewa? Kwa hiyo Simba bwana anafanya vizuri. Wanaohangaika na wale Yanga wanavyokuwa wanavaa Simba, unaona? Wale Yanga wanapovaa Simba Kwa hao waache Yanga waache kuvaa Simba ili waichafue timu yetu. Wajiandae tu, wajipange. Msimu huu kuna kuna hatari, kuna hatari.
Nawaka moto. Sawa. Wewe mchezaji gani anakuvutia wa Simba?
Mimi Simba bwana, wachezaji wote nawakubali.
Kuna mmoja bana lazima sema bwana huyu bwana mimi nikimuona huyu anakiwasha uwanjani.
Bwana, unajua tukienda kwa Chama Miquissone,
Chota Chama.
hao watu mwanangu achana. Ni watu ambao huwa nikiingia uwanjani lazima nimtazame Chama kwanza, zile chenga zake zile. Ushanielewa? Ya siku ya Simba Day ile, siku ya Simba Day, japo siku nini sikupata bahati ya kuperform, nilikuwa na mambo mengi pale, sababu ile naenda uwanjani watu wakazingira gari langu bwana.
Okay.
Nikachelewa kuingia uwanjani. Watu walikuwa walivyoona nilichokosea mimi, niliweka plate number imeandikwa Tajiri Chui.
Tajiri Chui. Nataka nikuulize hilo swala kwamba leo nimeona leo plate number ya namba sio ile ya maneno. Ikoje?
Nimeitoa hiyo plate number kwa sababu imekuwa ikinichelewesha safari zangu kila siku.
Okay.
Nilichelewa kuperform Simba Day kwa sababu ya hiyo namba. Watu walizingia gari, wakanyanyua gari. Kwa hiyo hawakutaka nikae foleni, wakaibeba gari juu. Klipu zipo, ni post klipu.
Tajiri.
Wamebeba gari juu bwana. Wanavuka gari hadi gari moja hadi nyingine kwa kuibeba gari bwana. Kwa hiyo nimeacha hiyo tabia ya kuweka hiyo plate number kwa sababu Tajiri Chui, Tajiri Chui kila sehemu, nakuwa nachelewa baadhi ya hata kama interview ulivyonipigia simu ningekuwa nimeweka plate number ile nisingefika kwa wakati sahihi. Yeah.
Hii inaonyesha namna gani ambavyo mashabiki zako wamekuwa na mapenzi makubwa sana na wewe. Unaona utofauti kiasi gani ulivyoanza muziki huko nyuma na sasa hivi kwenye mwitikio wa mashabiki zako?
Bwana, hii nyota imekuwa ni nyota ambayo imewashangaza watu wengi, hata baadhi ya wasanii ambao nafanya nao kazi. Maana yake mpaka Tunda sasa hivi mwenyewe anawaza sasa hivi atoe nyimbo gani ambayo itahiti kuliko ya hiyo ngoma inayoitwa Sihami iliyofanya nayo mimi. Maana yake mpaka yeye sasa hivi anawaza, anajiandaa, anatakiwa afanye preparation, maandalizi makubwa sana ili aje kufanya ngoma ambayo itakuwa kubwa kuliko hii ya Sihami. Si umeelewa? Kwa ndo maana hata wasanii ambao niliwahi kufanya nao kazi hapa nyuma before, hii nyota imewashangaza pia.
Imeng'aa sana.
Hii nyota imekuwa kubwa sana.
Pengine tunaweza tukaona kazi kutoka kwa Tajiri Chui featuring Harmonize au Tajiri Chui featuring Alikiba kutokana na ukaribu ambao umekuwa nao.
Hao wana mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa tuna mipango ambayo iko sawa. Muda si mrefu utakutana na surprise. Sababu hata sasa hivi tukiangalia nina akiba na stoko ya mangoma. Wasanii kibao ambao nafanya nao, akina Mario, akina Baddest, akina nani. Zote zipo ndani. Kwa hiyo
Na Harmonize, Alikiba.
zote zipo ndani. Kwa hiyo hapo ni mimi tu nitaamua bwana, naanza kuyafumua.
Madude ya mangoma.
Sasa hivi bado na waenjoy tu watu. Sasa hivi naona mtandaoni Tajiri Chui, mtandao wote YouTube, Instagram na TikTok wote nimeuteka. Na vitu ninavyofanya vya kawaida, bado sijaanza fujo za kuachia ngoma. Kwa kama kuna mtu anaachia ngoma, basi aache kwanza fujo yangu liishe, likisha fujo achia ngoma yako.
Kuna siku nilipita mtaani nikamsikia jamaa mmoja ananiambia kuna mtu anaitwa Tajiri Chui huyo. Huyo ukikutana naye lazima uokote. Tafsiri ya hiyo ni nini? Ni kwamba ukikutana na mtu ambaye unamfahamu hata kama usimfahamu lakini ni shabiki yako na amekupa shangwe, means kwamba unatoaga mipunga.
Ya, unajua jina Tajiri ni jina ambalo mtu mwingine hawezi kulitumia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nikupa jina wewe, utalikimbia kesho kwa sababu ni jina zito ambalo linafanya vitu vizito. Watu wa maokoto wote wakikutana Tajiri Chui lazima wapate maokoto. Yaani popote pale.
Uhakika lazima tuokote.
Uhakika, yani uhakika wanapokutana Tajiri Chui lazima waokote. Si umeelewa? Na pia huwa najisikia vibaya nikikutana na mtu afa asiniombe hela. Labda awe na maisha fulani mazuri. Ukikutana na mimi afu usiniombe hela, naweza kusaba hata kofi asi. Yeah.
Tajiri, mwambie chochote ambacho shabiki yako anataka afahamu kupitia Mpenja TV anakutazama hapa, lakini pia project na namna na kazi zako ambazo unataka kuachia hivi karibuni. Umeniambia una ngoma na Harmonize, Mario, Alikiba, mwambie hapa.
Bwana, huyu ni Tajiri Chui. Mengine ni maneno, zingine ni story, ni mtu fulani peace. Usishangae kwa nini anapendwa na watu wengi, kwa nini watu wananikubali, wananisifia, wananiposti. Ni kwa sababu nimekuwa ni mtu wa watu sana. Mimi sinaga mbambamba. Bwana, kama nilivyosema hapa tuna project nyingi. Niko na mastaa wote unaowajua hapa Bongo. Niko na kazi nao nyingi sana. Pia nadhani mwaka ujao ndo najipanga zaidi. Nataka nifanye international, yani nafanya na wasanii wa mbele tu.
Kwa mbele.
Makorabo yanayokuja ni mbele tu.
Tunamtafuta Wizkid tunamkalisha hapa. Davido tunamweka hapa. Yaani wasanii Burna Boy njoo hapa.
Wote tutafanya nao kazi mwakani.
Tunaanza mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza tu tayari kila mipangilio iko sawa, kila kitu kiko sawa. Yep.
Shukrani sana.
Pamoja sana Mpenja.
Tupe ladha ile ya ngoma yako mpya bwana, unatuachaje?
Hii mpya niliyoiachia au ambayo sijaachia?
Ambayo umeiachia hii.
Ambayo nimeachia inaitwa Utauponza. Yeah. Unaambiwa hivi? Yani wewe, yani wewe.
Wewe.
Yani wewe, yani wewe, ai mitungi wewe, mibangi wewe, mademu wewe. Sema we ashu utauponza. Ashu utauponza.
Utauponza.
We ashu utauponza.
Utauponza. Kwa hiyo atauponza.
Atauponza.
Mwamba anaimba. Utauponza.
Utauponza. Pamoja sana mwanangu.
Nakubali, au sio?
Kubwa sana.
Bwana anaitwa Tajiri Chui, ni tajiri kweli kweli kama ambavyo umemsikia namna ambavyo amekuwa akijigamba na kuvimba kupitia Mpenja TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Andika comment yoyote ambayo unataka Tajiri Chui afahamu hapa. Amekwambia mwakani anaandaa majiwe kufanya kazi na Wizkid, Davido, lakini pia na wasanii wengine kutoka nje. Hapa ndani ana ngoma na Harmonize, Marioo na Alikiba pia atafanya naye. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mpenja TV. Nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Nguvu kubwa na shavu kubwa tunapewa na UBA, Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika pale ujipatie elimu ya uandishi wa habari iliyo bora na kwa gharama nafuu. Lakini pia nguo kali, t-shirt, pensi, mkanda, sio jeans, watafute Vunja Bei, wapo Sinza na Kinondoni. Jezi za Simba, Yanga pamoja na Singida pia zinapatikana pale. Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.